Mtazamaji wa Mbayu TV, karibu sana katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Hizi ni habari za kimichezo ambazo huwa tunakusogezea wewe kila siku na kila saa. Sasa ni rasmi kabisa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024, klabu ya soka ya Young Africans Sports Club imeweza kumtambulisha Clatous Chota Chama katika kikosi chao cha wanajangwani hao. Ikiwa siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram wa klabu hiyo iliposti ujumbe kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 ina jambo lao. Na jambo lao ni lipi? Ni kumtambulisha Clatous Chota Chama Triple C katika kikosi chao. Sasa Chama ameondoka katika klabu ya Simba ambayo ilikuwa inahitaji kumuongezea mkataba, lakini walishindwana katika masuala mazima ya dau au pesa, hivyo Clatous Chota Chama akaamua kwenda Jangwani ili kusaka changamoto zingine za kisoka ikiwemo kukua zaidi katika soka. Klabu ya soka ya Young Africans ambayo ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, NBC Premier League pamoja na kombe la FA, wamempata Clatous Chota Chama. Watapata faida nyingi sana kibiashara, lakini pia watapata faida nyingi sana katika soka ikiwemo kupata matokeo. Lakini faida za kibiashara ambazo klabu ya soka Young Africans watazipata kupitia sajili ya mchezaji wao Clatous Chota Chama. Faida ya kibiashara watakayoipata ni ununuzi wa jezi kukua kwa kasi. Watu wengi sana watatamani kununua jezi ambayo ina jina la Clatous Chota Chama, ambapo zamani Clatous Chota Chama alikuwa ni wa Simba, sasa amekuja Yanga, basi biashara itakuwa zaidi. Watu wengi pia watatamani waingie uwanjani waweze kumuona Clatous Chota Chama atafanya nini katika kikosi cha wanajangwani hao. Lakini pia faida ambazo klabu ya soka ya Young Africans watazipata katika kikosi chao, hii ni kuimarika kwa kikosi chao. Kikosi cha Young Africans Sports Club basi kitaimarika zaidi ikiwa kuna wachezaji wengine wakubwa waliopo katika kikosi hicho, basi Chama ataenda kuongeza nguvu. Moja kati ya wachezaji ambao wapo katika kikosi hicho ni Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Chama, lakini pia tetesi zinasema Prince Dube naye atakuwepo katika kikosi cha Young Africans. Sasa combination ya wachezaji hao wa kikosi cha Young Africans itafanya kikosi hicho kiweze kuimarika zaidi. Sasa Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya soka ya Yanga, msimu ujao, msimu wa 2024 2025, ashindwe yeye tu. Kila laheri klabu ya soka ya Yanga katika msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na mashindano mengine. Bila shaka msimu ujao utakuwa ni msimu wenye ushindani kweli kweli. Timu ya soka ya Yanga wanasajili, timu ya Simba wanasajili, Azam pia nao hawapo nyuma, na timu zingine zinaendelea kusajili ikiwemo Pamba Jiji FC. Asante kwa kuwa nami mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV. Langu jina niite Mjasta TZ. Usichoke kutufuatilia katika YouTube channel yetu, subscribe kisha turn on notification ili uweze kupata taarifa nyingi ambazo zinatoka kila siku. Lakini pia pale Instagram tufollow pale, huwa tunatuma taarifa mbalimbali ambazo zinakuhusu za kimichezo, burudani, siasa na kadhalika. Endelea kuwa nasi.